Baada ya kushinda mechi mbili za kirafiki dhidi ya Kipanga 3-0, Simba imeendelea na maandalizi ya mchezo wa kwanza wa Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya Power Dynamos huko ugenini. Lakini kocha mkuu wa Wazambia hao Mwenya Chipepo ameshtukia kitu kwenye safu ya ushambuliaji ya Simba. Chipepo aliyekuwa na kikosi cha Dynamos jijini Dar es Salaam Agosti kwenye tamasha la Simba Day na kuipoteza kwa 2-0 dhidi ya Simba, ameshtushwa na mabadiliko yaliyofanyika ndani ya kikosi cha Simba katika siku 17 zilizopita. Awali benchi la ufundi la Power Dynamos lilikuwa na faili zima la Simba lenye mechi nne za kwenda ambazo mnyama alicheza msimu huu dhidi ya Singida na Yanga kwenye Ngao ya Jamii na zile za ligi dhidi ya Mtibwa Sugar na ile ya mwisho ya Dodoma Jiji Agosti 20. Lakini baada ya hapo Simba imebadilika, jambo lililomfanya kocha huyu kuanza kuumiza kichwa upya atatengenezaje timu yake. Chipepo amesema kwamba alikuwa akitengeneza timu kwa kuijenga safu yake ya ulinzi kuwakabili Said Ntibanzonkiza, Jean Baleke, Kibu Dennis, Moses Phiri na Clatous Chama. Lakini kuwa fiti kwa Luis Miquissone na kupona kwa Kramo na Moses Phiri kumemchanganya kabisa kocha huyo. Tunatengeneza timu kutokana na mpinzani tunayekutana naye. Mwanzo tulikuwa tukiandaa mpango wa kucheza na Simba ambayo ilianza ligi, lakini mapumziko haya yaliyotokea kupisha kalenda ya FIFA huenda yakawa na mabadiliko makubwa kwa Simba. Kuna wachezaji wa Simba awali hawakuwa fiti, lakini sasa wamerejea kikosini na naamini watakuwa kwenye mipango ya mwalimu, kwani wamepata muda mrefu wa kujifua. Sasa tunaenda kujiandaa upya kwa ajili ya kuwakabili wote na naamini tutafanikiwa, alisema hivyo kocha huyo Chipepo aliyewataja Saido na Luis kuwa wachezaji hatari zaidi pale Simba Sport Club. Hii ni Bongopods.